Iwe watu, iwe watoto, iwe watu wazima au watoto, wanakosea sana kwa sababu hawajasimamiwa, wala sio kwa sababu ndivyo walivyozaliwa. Usiseme mtoto ni mtukutu, amekosa usimamizi. Ukisema mtoto ni mwizi, amekosa ni usimamizi. Ukisema mtoto ni mchafu, amekosa ni usimamizi. Halikadhalika, ukiishi na mtu mzima yakawekwa mambo mengi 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 anayofanya ndivyo sivyo, tatizo sio mtu huyo, tatizo ni wewe unayetaka au anafanya unayotaka. Wewe ndiye ambaye haujasimama kwenye nafasi sawasawa. Bwana asifiwe. Tulikuwa na debate ndogo kidogo leo na mama wokovu. Hapo ndipo nikajua aha, hili ni jambo ambalo natakiwa pia niongee na kwa watu wengine. Akawa amekuja kunilalamikia kuhusiana na wokovu kwamba mtoto wangu leo amepaka mafuta juu ya kiganja cha mguu tu, juu tu hapo alipopaka, kawa natoka amemaliza. Sema wokovu sio nifanyaje naye. Mwisho wa siku, kwa sababu ni kweli hata kumchana nywele ukishaona amependeza kabisa, zimenyoka kabisa, ujue ni mama yake amemchana, lakini yeye mwenyewe atashika popote, ataweka chanio popote, na wakati yuko kwenye kioo, na akimaliza ataondoka, ameshatoka. Kwa hiyo muda wote tupo tu ni watu wa kulalamika, wokovu mchafu, wokovu yuko lafu, wokovu, yani ni watu wa kulalamika. Nataka nikusihi, mtu unayemlalamikia mara zote hautaweza kumbadilisha, ila utamharibu kisaikolojia. Narudia tena, mtu yeyote utakayekuwa unamlalamikia kila wakati hautambadilisha, utamharibu kisaikolojia. Utakuwa na asilimia chache sana za kumbadilisha kuliko za kumharibu. Mtu habadiliki kwa sababu unamlalamikia. Mtu anabadilika kwa sababu ataelewa kwa nini anakosea na atajua ukubwa wa makosa anayokosea. Amen. Tabia hujengwa, tabia hujengwa, tabia haitokei. Tabia hujengwa. Mtu anakuwa na tabia aliyojengwa aidha na wazazi wake ama amejengwa na mazingira. Tabia hujengwa. Yaani hata hapa kanisani ile tu na tabia ya aina moja lazima isimamiwe, ijengwe. Na ujenzi wowote usio na usimamizi huwa unakuwa hovyo. Kuna vitu vinapotea, kuna vitu vinaharibika, kuna kupinda na kutumia mali nyingi bila zisizoendana na thamani au na mazingira yalivyo. Amen. Tukawa na kadibeti kidogo na Mwokovu, namwambia ndugu, mtoto anafanya yote hayo kwa sababu amekosa usimamizi.
Anasema nimsimamieje sasa? Kwa sababu mimi wokovu naongea kweli. Hapo ndo nikawa najua okay, ili sasa ndio tatizo la wengi. Kuongea ni kuzidi kumchanganya, kwa sababu tatizo halipo pale amepaka mafuta kwenye juu ya kiganja anatoka. Tatizo lipo anapopaka mafuta, ndipo hajui umuhimu wa kutulia apake mafuta na faida za kupaka mafuta vizuri, sababu ya kupaka mafuta vizuri. Ninawaambia mara kadhaa kwamba wazungu ni malaika walioasi. Pengine leo utanielewa. Wazungu ni vigumu sana kuja kuwa na mtoto ambaye hatakuwa ndani ya picha aliyotaka. Kwa nini azae mtoto? Ni vigumu sana. Asilimia kubwa mtoto anamzaa kwa malengo, anajua nitazaa mtoto wa kike au wa kiume, huyo mtoto awe wa kike au wa kiume, nitamtumia kwa jambo moja, mbili, tatu. Hata ile lugha ambayo mnasikiaga, sijui wazungu wanamlazimisha mtoto au wanampa mtoto anachokitaka. Hampi mtoto anachokitaka. Mtoto akishagundua kuna uzembe alifanya, mtoto alienda kutaka kitu kingine, ndipo anaona kumgeuza nimeshachelewa, kwa kuwa nacho hiki ni chema, ngoja niwekeze nguvu sasa nyingi, nihakikishe hiki kitaenda kuzaa na kumfanya huyu mtoto ajawe gumzo, ajawe muhimu, ajawe baraka katika jamii atakayoishi katika nyakati atakazokwenda. Nataka ufahamu kwa nini wazungu baadaye huja kutokea na kuwa wana aina moja. Ni wachache wanaokuwa wavuta bangi. Sehemu kubwa ya wengi wanaenda, baba yake alikuwa ni gumzo baraka, katoto kanakuja kanazaliwa kanakuwa baraka, gumzo kizazi hata kizazi. Wazungu wamewekeza nguvu kwenye usimamizi. Ndio maana ni sheria, mahali mtoto anapocheza anatakiwa mzazi awepo, ili saa mtoto anataka kuinua chelewa kumchoma mtoto mwingine, amwambie hiyo hapana, huo sio mchezo, hizo ni vurugu, hizo ni fujo, amkataze. Mahali mtoto anataka akae ajisaidie pasipotakiwa, amkimbilie, amwambie hapana, hapa sio mahali panapotakiwa kujisaidia, twende nikupeleke mahali pa kujisaidia. Kwa hiyo unakuta katoto ka mzungu kakingali na miezi kadhaa kameshajua mahali pa kwenda kujisaidia, kameshajua kuchukua chelewa na kumchoma mtoto ni vibaya. Hakajui kwa kukariba we, no, kwa kuwa mzazi yuko pale, na kwa bahati mbaya hazai watoto wengi kiasi kwamba kengine katakuwa kamezunguka nyuma, kengine katakuwa kako mbele, kengine kako kule. Kwa bahati mbaya, ni bahati mbaya kwa kuwa hawazai watoto wengi, kwa hiyo tutoto tunakuwa tuwili, kanakuwa kamoja. Kwa hiyo muda wote lazima acheze nako. Lazima acheze nako. Lazima awe anacheza nako hapo katoto. Wewe huyo pepo amerudi tena. Njoo. Njoo. Njoo, njoo tumtoe. Simama pale. Anatoka tu. Yesu. Haleluya.
Kwa hiyo kwa kuwa mtoto anakuwa ni mmoja, mara nyingi anahakikisha huyo mtoto alipo yupo, na kama sivyo, kuna walimu kweli waliojifunza kuishi na watoto na kusimamia watoto, na mwalimu mmoja kawekewa watoto wangapi anaotakiwa kuwasimamia. Mwalimu kweli ndiye anapelekewa hao watoto shule, shule kweli, hata shule njaa, shule kweli. Akipelekwa kwenye shule day care, ina maana ya day care, yule mtoto atasimamiwa mpaka muda ambao watapokezana. Hakuna mahali ataenda kuwa na mfanyakazi wa ndani. Ndio maana wazungu asilimia kubwa hawana mfanyakazi wa ndani. Wazungu wana mtu professional, yaani mtu anayejua masharti yote ya kuishi na mtoto, amesomea kabisa. Kwa nini watoto wazungu hawaharibiki? Mlango uko hapo. Narudia tena, usiwekeze nguvu kwenye kulaumu, unamchanganya zaidi huyo unayemlaumu. Wekeza nguvu kumsimamia asikosee. Tabia hujengwa, isipojengwa na mtu inajengwa na mazingira. Hawa watoto kuwa lafu, atamwona mtoto katoka huko, mbona yeye amepaka tu mafuta ovyo ovyo, mzazi wake hashughulikii. Anamwona yule mtoto yuko huru, habanwi. Kile kitu yuko huru, habanwi, kinaingia kwenye saikolojia. Kinachokuja kwanza kumwongoza yule mtoto ni ile saikolojia yake ambayo imekaliwa na vitu alivyoviona. Mbona kwingine viko sawa tu, mbona kwingine viko sawa tu. Sisi watoto hatuwasimamii kwanza, kwa sababu tuna uchungu wa kuokoa watu wanaoangamia. Sisi msingi wa wokovu wetu sio tunapotokea. Msingi wa wokovu wetu ni Biblia inawahurumia wanaoangamia.
Kweli kabisa.
Haujui kabisa kwamba wale wataokoka watasimama na wataendelea ikiwa kila kitu watakuwa wanajifunza kwenye familia yako, kwenye maisha yako. Sisi tuna uchungu kuwaokoa waliopotea, na ndio maana tunawaokoa, ndio wanakuja kanisani, ndio, lakini wanakuwepo tu kanisani wamevurugwa. Jamani, mbona naongea nyie si ni misukule, nyie si ni jitu gani? Hawa watu wanakutazama tu, sema haujui tuna shida kubwa kuliko hayo unayoongea. Na usidhani una shida, ulizaliwa na shida. Uzaliwa na shida, ulizaliwa na shida. Shida zimetokana na mazingira. Yaani kuna vitu vilikuvuta uende kufanya, hukuwa na mwalimu wa kukujulisha vitakuwa na hasara gani leo au kesho, ukavifanya vikaharibu maisha yako, ukavifanya vikaharibu maisha yako, na mwisho wa siku wewe ukaitwa ni mtu mwenye tabia mbaya. Karibu kila kitu kibaya ndicho uliona ni chema, mwisho wa siku ikawa ndo maisha yako wewe ni kufanya hovyo kipindi chote. Matokeo haya yanayokutokea kwenye maisha yako ni matokeo ya kufanya hovyo, na unafanya hovyo kwa sababu umekosa usimamizi. Yesu anasema ulionipa naliwalinda.
Sisi hatulindi. Wale washirika wachache tulionao hatuwalindi. Kazi ni kuwalaumu tu, wakikosea ni kuwalaumu tu. Sisi tuna uchungu mioyoni kwenda kuokoa. Tutajikanyaga siku nyingi sana.
Kweli.
Tutakuwa tunakusanya kwa nguvu kubwa, vinaparaganyika kiwepesi, na anayeparaganya ajui anaparaganya. Lakini msingi wa kwanza ni familia. Niambia wokovu, sisi huyu mtoto kakosa usimamizi, amechukia tu kabisa, tumechukizana kidogo. Usimamizi gani? Sema idara. Mtoto akikosa usimamizi, sisi tuko busy, tunamsimamia mtoto kwenye, tumemchanganya kwenye picha ya tunavyowasimamia watu kanisani. Hana usimamizi binafsi, huyu ni mtoto. Hana usimamizi binafsi, yani kwamba huyu ni mtoto tofauti na hao wengine. Nikamwambia haya, kuoga, sema namsimamia. Sema unakujua kusimamia? Kusimamia ni kuwa pale anapooga, kuwa pale anapooga ndio mwambie sugua hapo, sugua hapo, sugua hapo, sugua hapo, mwagia maji hapa, mwagia hivi, mwagia hivi, hebu jifute hivi, futa na hapa, futa na hapa. Hilo zoezi unalifanya mpaka inakuwa tabia, yaani mpaka siku nyingine umesimama pembeni, unaona anafanya vile, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kukuogopa. Ameshaona maana ya kusugua kwenye vidole, ameshaona maana ya kusugua kwenye kwapa, ameshaona maana, yani ameshaona maana, anaona maana, ameona maana ya kufanya kile. Ile eneo na umevuka, imeshageuka kuwa tabia yake, kwa sababu amejua kwa nini vingine vilikuwa vinaniwasha, kwa nini muonekano huu hapa ulikuwa mbaya, imegeuka tabia yake. Huyo mtoto unamwacha kwenye ile eneo, unahamia eneo la kupaka mafuta, ama kama sivyo anasimamiwa tangu la kwanza, tangu anaoga, anajifuta. Maana ya kumwogesha mtoto akiwa mdogo ni kumfundisha atakavyotakiwa kuwa naoga. Utakapokuwa umejua sasa ameanza kujua kujimwagia maji, ni kusimamia kujua kama anajua ulivyokuwa unamwagia, mpaka uone imegeuka kuwa tabia. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata anapokuwa mzee. Ukishaona hivi mnaamka, hutandiki, hakuna aliyekusimamia, hakuna aliyekusimamia. Hufui nguo za ndani, unavaa zilizochanika, hakuna aliyekusimamia. Tulichokosa ni usimamizi. Tumewekeza nguvu kwenye laumu tunapomwona mtoto wa fulani anavaa vizuri, anaoga vizuri, anapaka mafuta vizuri. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kulaumu mtoto wako kwa kumfananisha na wa fulani, bila kujua mtoto wa fulani yuko vile yani ni